Hivi unajua unaweza kuingiza pesa, kukopa na kutrade bila kutumia bank? Okay, hiyo inaitwa DeFi, Decentralized Finance. Tukae nami tupige story kuhusiana na DeFi. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Kama nilivyokuambia, hiyo inaitwa DeFi ambayo kirefu chake ni Decentralized Finance. Hii ni system ambayo inakuwezesha wewe ku manage, kuwa na uwezo wa 100% kuendesha finance yako. Yaani inamaanisha unakuwa na 100% kuwa wewe ni mmiliki wa pesa zako, unaweza kuzifanya chochote. Kwa hiyo ukiachana na kutumia bank, unaweza kwenye DeFi tunatumia smart contract ambazo ni zikawa Ethereum au Binance Chain au Tron, na trade una borrow hivyo yani. Kwa kutumia DeFi unaweza uka earn interest, unaweza ukakopa loans, na unaweza uka trade vile vile hizo DeFi coin. Unaweza ukazitrade wapi? Kwenye decentralized exchange. DeFi tokens zinapatikana kwenye DeFi exchange. Yes. So unaojiuliza kwenye earning una earn vipi? Kwenye ku earn una earn. Kwa kwenye DeFi unaweza uka earn kwa kufanya staking au unaweza kufanya farming. Una earn zako some crypto, some token. Simple kabisa. Utaniuliza bwana, na kwenye kuazima au kukopa unaweza? Kwa sababu kwenye DeFi unaweza kuna platforms zinakuruhusu kulend au ku borrow some crypto. Kwa mfano kuna platform inaitwa Aave, unaweza kulend au kuborrow some crypto. Also ukiachana na kwenye DeFi, hata Binance na yenyewe kama centralized exchange kuna loans vile vile unaweza ukakopa. Kwa hiyo ila kwa leo tunaongea DeFi. Kwa hiyo kwenye DeFi unaweza vile vile kufanya nini? Ukakopa. Kwa hiyo ni simple, nakopa tu crypto, simple tu. Ukiniuliza kuhusu kutrade, ndo kule tunaenda kwenye decentralized exchange. Kwenye decentralized exchange kuna kitu inaitwa kuswap. Unaweza ukaswap coin yako na swap BTC, USD, Ethereum, una swap tu. Kwa mfano kuna PancakeSwap, kuna nani nyingi tu za kuswap, exchange nyingi ambazo ni decentralized za kufanya hivyo. Hiyo yote ipo ndani ya nini? Ya DeFi. Vipi wewe ni mtumiaji wa hizi decentralized finance, mtumiaji wa hizi tokens za DeFi au unaona tunasikiaga sikiaga au ndo hata hujasikia, hujawahi kusikia kuhusu DeFi? Hujawahi kusikia chochote kuhusu DeFi tokens au DeFi exchange au hizo huduma zinazopatikana kupitia kwenye DeFi? Kama hujawahi kusikia chochote au ushawahi kusikia chochote, share kwenye comment hapo taarifa yoyote inahusiana na hayo mambo ya DeFi. Yes. Yeah, nilitamani tu tupige story, yani nikueleze tu kidogo kuhusu DeFi. Hivyo DeFi ndio hizo decentralized finance. Ni system tu ya kuwa na kumiliki pesa zako mwenyewe kama ninavyosema tu decentralized, yani hakuna mtu anaye control. Kwa kuna DeFi no controlling, hiyo ndo definition ya haraka haraka tu ya DeFi. Ukiambiwa nini ndio hivyo, hakuna mtu ana control maokoto yako, unakuwa umeyashika mwenyewe. Kwa trading zako na trade wewe mwenyewe, hakuna mtu ana control, hakuna mtu anayekushikilia. Raha yake ipo hapo, na kuna kila kitu, unaweza kukopa, unaweza kutrade, unaweza ku earn vile vile kama hivyo nakwambia kwenye farming na staking, au unaweza unaingia kwenye platform kama Aave, unakopa, unachukua mkopo fresh, bingo, and simple like that. Okay, usisahau kunifollow, kulike, kurepost, kucomment, kusubscribe, yani chochote kile kizuri unachoona kinafaa kufanya kwa ajili yangu, fanya tu. Mimi niko hapa, tuendelee kupeana tips mbalimbali za crypto, tips, taarifa mbalimbali za crypto tips au za Binance na vitu vingine. Tuishi.